The Lord.
Amen.
I don't know. Leo sina mkalimani lakini Mungu atanisaidia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wimbo ninasikia Roho Mtakatifu ananiongoza niimbe, kwa sababu mimi napenda kuimba sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Najua Bwana anatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Anatengeneza njia kwa ajili yangu, najua Bwana anatengeneza njia. Sing this song with a revelation. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Let us do without the split in the name of Jesus. Anatengeneza njia kwa ajili yangu. Kuna matumaini kwa mti uliokatwa, kwa harufu ya maji. Let us do without the keyboard. Utachipuka tena. Fanye bila keyboard. Kuna matumaini. Fanye bila keyboard, eh? Kwa mti uliokatwa, kwa harufu ya maji utachipuka tena. Umefunga na kuomba, bado hujajibiwa. Anatengeneza njia kwa ajili yako. I don't know what it is in your life, but you feel it is a burden. Bwana asifiwe.
Amen.
Tuliombea neno. Heavenly Father, in the name of Jesus, we thank you, we bless your name, thank you for your word. May you take full dominion. You are the preacher of today. We are your co-helpers and co-workers. Use us, Lord, to manifest your glory. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Sio mimi ninahubiri, lakini aliye ndani yangu ndiye anahubiri.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nasema sijui ni nini ya kwamba unafikiria ndani ya moyo wako, unahisi ya kwamba ni jambo ambalo limekuwa ngumu kwako. I don't know the giant that is speaking over your life today. Kila mtu kuna kitu ambacho kinamsukuma, unajua hili jambo nimejaribu, nimejaribu, imeshindikana. But I am here to tell you that it is just a matter of time.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
It is just a matter of time.
Yes. Amen.
They will not believe it.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And as I was praying, I was asking God, what do you want your people? What do you want us to hear? Sababu mimi huwa naomba Mungu, naomba, unataka tu sisi tusikie nini? What do you want us to hear? And I heard a voice and a whisper telling me there is today and there is tomorrow.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Ya kwamba kuna leo na kuna kesho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Today, a Goliath can be in your life.
Amen.
A Goliath who is a threat to you.
Yes.
Goliathi ambaye kwako ni jambo la kuogopesha sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Goliathi ambaye anazungumza maneno ambayo ni ya kuogopya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Goliathi ambaye anazungumza mambo ambayo unaona wewe kwamba kweli wewe huwezi.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
But I am here to tell us today that it is just a matter of time. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
When Jesus Christ comes over your way, when Jesus Christ comes onto your way, I say not me, not Pastor, not everybody else, not Mzee, but when Jesus Christ comes on your way, I see the Goliath and the giant down in the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They did not believe if a small boy, hawakuamini kama Daudi angeweza kuleta ule mlima ambao ulikuwa wa kuogopesha kwao chini.
Amen.
Au hawakuamini kama. Biblia inasema kwamba wakati Daudi alipokuja kwa mfalme, akamwambia kwamba mfalme, mimi najitolea kwenda kupigana na hili jitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba Goliath was three times a normal person.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Does it mean that he was abnormal? He was very normal. Praise be to God.
Amen.
Amen. And nobody is bigger than God.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Nobody can be bigger than God.
Yes.
Nobody can be stronger or greater than God.
Amen.
And Paul is saying in the book of First Corinthians, chapter number 1, Bwana asifiwe.
Amen.
He is saying that the strength of men cannot be compared to his weakness.
Amen.
Unajua ile linamaanisha nini? Ya kwamba nguvu zake haziwezi zikalinganishwa, ya kwamba nguvu zetu haziwezi zikalinganishwa na udhaifu wa Kristo.
Amen.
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 What is this giant doing in your life? I can see a giant in your life. I don't know the type of giant that is grabbing over your life. I don't know the type of Goliath that is speaking over your life. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But what matters, I have just come to tell you, I am not interested with the giant, but I am interested with God, with this Jesus Christ who comes on our way to take the giant down.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi hata wakati ninaomba, I don't dwell so much on the problem I have. I dwell so much on uplifting and glorifying God. Because the Bible tells me, whenever you lift up the name of Jesus Christ, situations must change, principalities must bow.
Amen.
I don't see a giant in your life. Nataka hii speaker igeuze hivi kidogo. Unajua mimi ni fundi wa mitambo, I can do it even myself. Amen.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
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 I don't know what type of problem it is in your life. Sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
But it is, there is Jesus Christ.
Amen.
Last week tulikuwa tuna celebrate about the death and the resurrection of Jesus Christ. We were not interested with the death, but we were interested with the resurrection.
Amen.
Because he has risen. Amen.
Amen.
He has helped me today to declare that Jesus Christ is coming over your life to resurrect your destiny in the name of Jesus.
Amen. Amen.
I see the power of God rising upon your life and resurrecting every dead part in your life.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is God who brings the giants in our lives down. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema kwamba Daudi akavalishwa mavazi ya kimilitari. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuwa, Biblia inasema kwamba na kwa sababu haikuwa desturi ya Daudi, it was not his norm, it was not his normality to wear the military garments. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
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 Alitembea hivi akaambia mfalme, "Ah, hapana, mimi sijazoea hivi." Bwana asifiwe.
Amen.
I am going to meet that man.
Amen.
Not protected by these military garments, but with the power from God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
They will not believe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka kwanza kuhubiri na nilisahau kitambaa changu cha kupanguza jasho. Unaona ubaya ya kuwa single. Ubaya ya kuwa single man. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisahau kitambaa hakuna wa kukubebea. Bwana asifiwe.
Amen.
I need a miracle in the name of Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wacha nitumike mchungaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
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 I want to speak to each and every young man and young boy here. Bwana asifiwe.
Amen.
It is good to marry. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Unaona mimi nilisahau kitambaa kwa sababu sina wa kunikumbusha.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I want to do something about it. That was not my main aim of preaching today. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
But I am speaking about this Jesus Christ who comes in our lives and changes the patterns of our lives.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 It doesn't matter how they are telling you. It doesn't matter how they are scared. But what matters is that Jesus Christ sits at the throne of grace.
Amen.
He died for 2 and 3 days. And the third day is resurrected.
Amen.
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 He resurrected so that your destiny may be resurrected.
Amen.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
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 Na nilikwambia wewe una nyota. They are speaking about destinies. Your destiny is there. He resurrected with everything that was dead.
Amen.
If your destiny was dead, the day that he resurrected, believe and trust in him that he resurrected in your destiny. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 You know what you need to do. Unajua tunafaa kufanya nini? We should take a step of faith and stand in the gap. Amen.
Amen.
Nikapata ufunuo, kuna mambo ambayo kwa familia yanakuja kama vizuizi, yanatuzuia mimi na wewe kufanya mambo, yanatuzuia mimi na wewe tusikamilishe mambo ambayo Mwenyezi Mungu alituumba kufanya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waambia wana bahati tumegundua. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alipofufuka, he said that everything was finished.
Amen.
Maneno yao waliozungumza kinyume nasi yalikwisha pale msalabani.
Amen.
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 When you read Colossians 2 and 14, the Bible says that he counts out all the written codes together with their regulations, akayafutilia mbali maneno yote ambayo yalinenwa kinyume na maisha yako.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Aliyafutilia mbali kwa kuyapigilia kwa misumari katika msalaba.
Amen.
Ndipo akasema that everything is finished.
Amen.
Yamekwisha.
Amen.
Nakuja nikwambia ya kwamba imekwisha. It is finished from now and forever in the name of Jesus Christ.
Amen. Amen.
Lolote ambalo limekuwa likizuia ndoto yako kuendelea, chochote ambacho kimekuwa kikizuia watoto wako kusoma, chochote ambacho kimekuwa kikiharibu ndoa yako.
Amen.
Kuna mambo ambayo yanaharibu hata huduma Mungu ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is finished.
Amen.
Whatever was competing with the power of God, it is finished from now.
Amen.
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 It was just a matter of time. It was just a matter of time.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 It was just a matter of what?
Time.
A matter of time. Bwana asifiwe.
Amen.
I see your morning coming soon. You know, there is this verse in the Bible that says that weeping and joy are weeping may endure for a night. When you read in the book of Psalms 30 verse 5, weeping may endure for a night. But I want to bless the name of the Lord. I am not interested with the weeping that endures for a night. But whatever I am interested with is to morning. I am interested with the joy that comes in the morning.
Amen.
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 I am declaring your morning is coming sooner in the name of Jesus Christ. The morning that brings joy to the sons and daughters of God.
Kuja kujua kwamba sisi ni watoto wa wafalme na tutaishi kama wafalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I am a prince in the kingdom of God, and I am not a Kamba myself.
Amen.
I belong to the tribe of the Lion of Judah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
These other things, they are the works of men. A singer and artisan, and say all the other things, they are the works of men. But this, you are the Most High God.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
He is the one, He is the Most God. He is the Most High God. We must live as prince and princess in the kingdom.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eh? Kuna nyumba ambazo siku hizi zinajengwa za affordable houses. Those houses, they are not built for me and you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Because a son and a daughter of God cannot live in affordable houses. We are going to live in mansions because
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama mnanipata. Bwana asifiwe.
Amen.
We are not going to live in affordable houses. Sisi tutaishi kwa manyumba ambazo tunataka mwenyewe.
Amen.
Ukitaka kwenda kuishi huko ni sawa, wewe utajifanyia kwenda kuishi. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe unajua mtoto wa mfalme ni kusema kitu gani? Wewe ni mtoto wa mfalme.
Mfalme.
You are a prince.
Amen.
You are a princess in this kingdom of God.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 When the name of Jesus Christ is mentioned, the principalities of poverty are broken in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I am telling you that rent will not be part of your prayer items. You will not come to kneel down and tell God, I don't have rent.
Amen.
Come and please God open the door for me. That one will never be your prayer item for you. I say that one is in the list of the past.
Amen. Amen.
That one is in the list of the past.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. A prince, a prince and a princess.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nyumba yako iwezi ikafungwa na kifuli ya landlord. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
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 Ati tunakuona wewe unakuja Nairobi na unafunga milango unaenda nyumbani. Ama unahamia kwa jirani yako akusaidie kwa sababu nyumba yako imefanya nini?
Imefungwa.
Let me tell you, you are 72 years old.
Amen.
In the book of Jeremiah verse 29 and verse chapter number 10. Wacha tusikie Biblia ile ilivyosema.
Jeremiah
Jeremiah 29 verse 10.
29. Jeremiah 29.
Ndio ujue miaka yako ya mambo kama hayo magumu yamekwisha. Na usikie vile Mungu anasema atafanya baada ya yamekwisha. Amen.
Jeremia 29 mstari wa 10. Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu njema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa.
Naomba urudie tena kwa jina la Yesu.
Maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiziwa miaka 70, nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu njema kwenu kwa kuwarudisha mahali hapa.
Baada ya kutimiziwa miaka yenu 70, nitafanya nini?
Nitawajilia ninyi na kulitimiza neno langu njema kwenu.
The English version, I like the English version. The Bible says, after the 70 years in Babylon. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
After the 70 years in oppression, after the 70 years with rent problems and in poverty and in affordable houses and whatever. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The English version says,
For thus saith the Lord, that after 7 years be accomplished at Babylon, I will
after 70 years be accomplished at the Babylon,
visit you
I will visit you
and perform my good work toward you.
and I will perform my good work
Toward you.
towards you.
Amen.
After the 70 years in Babylon, after the 70 years In oppression and in oppression and in a low class life. Amen.
Amen.
Unajua unaishi maisha hata nguo unainaruka inaisha. Kama hii yangu jeans naona imeanza kuparara. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata viatu zinaanza kuniambia ni kwamba wewe taji viatu zingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let me tell you, after 70 years in Babylon, I the Lord will visit you. I am not the one. Some will not visit you.
Amen.
Mzee here will not visit you. But God, who is the King of Kings, will visit you.
Amen.
Do you know what it means by a president or a king visiting you?
Amen.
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 Ati Ruto amekuja kwako. Do you know what is the meaning of Ruto getting an appointment to visit you? What it means? Amen.
Amen.
Now do you know God is greater than that?
Amen.
Unajua sisi wanadamu ni kama tuliiga mfano wa Thomas. Yaani hatuwezi tukaamini bila kuona. Tunaamini wanadamu ambao tunaona kuliko Mungu ambaye ako mbinguni. Mungu ambaye aliumba wanadamu hao ambao tunawaheshimu sana huku ulimwenguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye ambaye anaweza kufanya zaidi ya vile tuombavyo. Bwana asifiwe.
Amen.
He can do what even the president cannot do.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I want to tell you, when this Jesus Christ visits you, after your 70 days in Babylon, miaka 70 umekuwa ukifungiwa nyumba. Mimi sijui kwa nini naongelea mambo ya nyumba, acha nihame kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Baada ya miaka 70 katika shida, baada ya miaka 70 kwa kukosa karo ya watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I see this God who is coming in your life.
Amen.
I see God coming over your life.
Amen.
I see God coming in your life.
Amen.
I see Him penetrating to your family.
Amen.
I see Him visiting you.
Amen.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
I'm telling you, when Jesus Christ visits you, your life can never be the same again.
Yes. Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Your 70 years in Babylon is over.
Amen.
In the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
I am making a prophetic word.
Yes.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
According to the book of Joel chapter number 2 and verse 28.
Yes.
The Bible says that I will pour my spirit unto you, and your sons will prophesy.
Yes. Amen.
The old will see dreams.
Amen.
The old men will have visions.
Yes.
I will pour my spirit in the name of Jesus Christ.
Amen.
I am prophesying with that authority.
Amen.
Because the Spirit of God is poured.
Amen.
And when the Spirit of God and the anointing comes, I don't have any authority not to prophesy.
Amen.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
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 We are coming out of this.
Amen.
Enough is enough.
Amen.
It is just a matter of time.
Yes.
They will not believe it in the name of Jesus.
Amen.
Hawataamini macho yao.
Yes.
They will not believe.
Amen.
Let me tell you, all the people and all the community that Goliath came from, they did not believe their eyes. Goliath amefanya nini? Amepigwa na radi. Ati amefanya nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Alipigwa na radi.
Amen.
Na sio askari mwenzake, kijana tu barubaru kama mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kijana tu wa kulisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana tu wa kulisha kondoo, kijana ambaye alikuwa akitinda mimba kama mimi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
We are the last ones in the house. Praise the Lord, last ones.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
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 Let me tell you, they will not believe.
Amen.
Hata kama wewe ni last born kwenu, wale waliokutangulia, they will not believe it.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
In my family, I am the least. But I have a voice I speak.
Amen.
Even when they are doing something, they always consult me.
Amen.
And I am the lead.
Amen.
They always call me, they always take me like David in the house.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yule Daudi ambaye alipita na Goliath. You can be that David in the name of
Amen.
Na sisi tunaweza kuwa Daudi kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Alienda kwa mfalme. Na Goliath akapigwa radi.
Amen.
They did not believe.
Amen.
If Goliath is no more. Bwana asifiwe.
Amen.
If Goliath is no more. It was a breaking news. Ikifanyika hivi ingekuwa Kenya leo, ingekuwa kwa news zote. Breaking news in capital. Goliath amepigwa na kijana mdogo ambaye amekuwa anafunga, analisha kondoo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuwa na ujuzi wowote wa kimilitari. Let me tell you, you don't need skills. You don't need any knowledge from anybody.
Amen.
But you need the knowledge of God.
Amen.
You need to experience God and everything else will obey you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You just need to experience this God.
Amen.
David was never experienced. He did not undergo any military training. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata afadhali mimi nimeenda paramilitary training kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Mzae. David was just like house. Yeye alilisha kondoo pale.
Yes.
Lakini alipiga radi.
Amen.
Sio kwa nguvu zake, bali kwa jina la nani?
La Yesu.
Alisema ya kwamba wewe umeongea sana. Umeongea sana wewe. Mwambie Goliath, wewe umeongea sana. This is my time now.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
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 Umenikujia na hivi vyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mimi nakukujia kwa jina la nani?
Yesu.
Jina la Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo ninataka kuanzia sasa hivi. Kama kuna mambo ambayo umekuwa ukifanya kwa nguvu zingine ama kwa jina la nani, umekuwa umesema ya kwamba mimi ndugu yangu, kuna ndugu yangu ako na pesa sana, atanisaidia, atanisomeshea watoto, atanilipia nyumba, atanifanyia hivi.
La Yesu.
Nataka kutoka leo, forget about that nobody, because he's a nobody.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
And start experiencing God. Tell God now, I am trusting in you.
Amen.
I know you. I know you.
Amen.
I am not from my clan.
Yes.
My clan is in the tribe of Judah.
Amen.
And I am a prince in your kingdom.
Amen.
I am a prince in your palace.
Amen.
I am a princess in your palace.
Amen.
And I cannot afford to live such a kind of life.
Amen.
What?
Amen.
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 Najua kuna watu wanavaa nguo na hawaoshi. Wacha nitoke kwa manguo. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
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 You can live just at that life.
Amen.
You can live that life.
Amen.
And I am here to declare to you and to prophesy because the Spirit of God is poured.
Yes. Amen.
The Spirit of God has been poured to this, and your sons will prophesy. Amen.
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 Because the anointing of prophecy is here. I am prophesying over your life. May you start living again. May
Amen.
Watu hawajanisikia. Kama kizungu imekuwa mingi jamani.
Ah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninakutabiria kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Anza kuishi tena.
Amen.
Unajua kuna unawezekana wewe hujawahi ishi. Unaweza kuwa sisi hatujawahi ishi.
Amen.
Mzae. You know that I love this man. They call this man Mzae. You are not a Mzae.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You know, even in your old age, God can visit you.
Yes.
Ask me why.
Why?
If Sarah, a 99 woman, can give birth, can carry a womb for 9 months and give birth, and bear to us a son who was a prince in the house of God, who was a prince in the house and in the kingdom.
Amen.
A son who was the father of in the 99th year. Yeah. Bwana asifiwe.
Amen.
Even in your evening, Nimekuja nikwambie hata kwa jioni yako, hata katika alasiri yako. Unajua sasa mzaa yuko katika alasiri, kwa sababu watoto wako ndio wengine wako asubuhi, wengine wako noon, wengine wako afternoon, lakini wewe uko alasiri, unaelekea wapi?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
I am telling you, you are not a mzai in the house of God.
Amen.
In the eyes of God, you are not a mzai.
Amen.
You are a son in the kingdom.
Amen.
You are a prince in the house of God.
Yes. Amen.
In the name of Jesus Christ, everything that you have ever desired in life, you can achieve it even now.
Amen.
If Sarah and Abraham got a son, Abraham, in the 99th year,
Amen. Yes. Amen.
Jeremiah 32.
Jeremiah 32.
Yes.
Oh God.
I feel like preaching. Thank you, Jesus.
Jeremiah 32.
32:27. 22 verse. Jeremiah 32 verse 27.
Jeremiah 32 verse 27. 32:27, na neno linasema hivi: Tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Amen.
Je, kuna neno gumu lolote lisilowezekana?
Now,
Tazama mimi ni Bwana
tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote
Je, kuna neno lolote ngumu
lisiloliweza? Lisiloliweza?
lisiloliweza?
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is a form of a question because hata Mungu akiwa mbinguni anashangaa, kuna jambo lolote ambalo kwangu kweli mimi linaweza kunishinda? Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hivyo ndio Goliathi alikuwa anauliza, yaani mimi mnaniletea kijana barubaru, hata kijana mdogo kama huyu ananikujia na mawe, kwani mimi ni mbwa? Bwana asifiwe.
Amen.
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 Aliongea kwa dharau sana, kwa maana yeye alijiamini na alijua kwamba ako na uwezo. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
On the other side God is speaking. Amen.
Amen.
To Jeremiah. Na anamuuliza wewe Jeremiah, kwa sababu aliona Jeremiah ako na tashwishi, ni kama anafikiria kwamba Mungu hawezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nini hilo ngumu ambalo wewe unaliona ni ngumu kwako? Bwana asifiwe.
Amen.
What it is that it is difficult in the eyes of God.
Amen.
Mimi sijui ni nini ambalo kwako unaliona ni ngumu kwa Mwenyezi Mungu, ya kwamba unaangalia hivi, unaangalia kusini, kaskazini, magharibi na mashariki, unaona mambo ama jambo ambalo ni ngumu kwako.
Amen.
Anasema ni mimi Mungu wa nini?
Mungu wa wote.
Mungu wa wote.
The God of flesh.
It is not some saying that I am not the one, but it is God, the God of all. Amen.
Amen.
Mungu ameshakwambia kwamba hakuna lolote ambalo ni ngumu. Tena wewe uko na tashwishi. Praise the Lord.
Amen.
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 I want to speak to this young generation before I conclude. Kuna mambo ambayo kwa familia yamekuwa ni ndoto kwa wazazi wako. Niseme ya kwamba kuna mahali wazazi wako wamejikakamua wakafika. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku nyingine pasta akasema kwamba kuna mahali yeye aling'ang'ana akafika na akaambia watoto wake, nyinyi mfanye nini? Munizidi, munizidi. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
I want to talk to this young generation because today is their day.
Amen.
You can look how the things in your family are. You know the situations of your background very well. You know the life of your mother and the life of your father.
Amen.
You know the life of your elder brothers.
Amen.
Kwa maisha wakafika. But I want to tell you this. There was Solomon who came after the king of Israel, David.
Amen.
Let me tell you, Solomon came with a lot of power to succeed and to outshine his father.
Amen.
Babake alikuwa mfalme, lakini yeye alikuja kufanya nini? Kuendeleza. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kufanya mambo ambayo babake hakufanya kuyafanya. Praise the Lord.
Amen.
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 Kuna mambo ambayo huwa kwa moyo wangu. And there is a friend of mine, I don't know whether he or she is here, but I guess she is here or he is here. I don't want to be specific. Lakini kuna wakati nimwambia kwamba kuna maono niko nayo katika moyo wangu.
Amen.
Na kama litakuja siku moja mimi sitalitimiza ndoto hilo ama maono hayo sitayafikia, basi I will speak to my children.
Amen.
And I will advise them to make it happen.
Amen.
Even when I will not be in this world, I will be happy wherever I am.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Let me tell you, there is no any difference between you and your father.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
If Mzai was my father, let me tell you, there could not be any difference between him and me. Jambo ambalo alitaka yeye kufanya, mimi ninahakikisha kwamba kama mtoto wake nitatia bidii kulifanya.
Amen.
Let me tell you the problem with this generation, Gen Z. You know, I was praying and I got a revelation. I said it somewhere else. And I asked God, what is this Gen Z thing meaning? What is the meaning of Gen Z? And I had a conviction in my heart that Gen Z means Generation Z. It means the last generation, because in the alphabetical order, when you come to Z, there is no any other alphabetical order before Z.
Amen.
This is the last generation.
Amen.
And I am telling you, after 400 years, there will not be another generation.
Amen.
This is the last generation.
Amen.
Do you know, in the times of the Bible, when you read the Bible, one generation used to hold 400 years. One generation. Who knows when this generation began? Who knows when the 400 years will come to an end? And I want you to speak to yourself. And before the end of this service, if you know very well that when something happens to your life, you will not go, you will not inherit the kingdom of heaven.
Amen.
You don't know when these years and all these days will come to an end.
Amen.
It is good that you take a step of faith.
Amen.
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 Maybe there is somewhere you have gone wrong. There is somewhere you have backslidden. There are some things you were doing in the house of God, and all of a sudden you are not doing.
Amen. Amen.
You have backslided, and you have to take a step of faith.
Amen.
There are things that Solomon did. Na wakati Solomon alijua kwamba kuna kitu ambapo kuna assignment ambayo babake alipewa na Mungu ya kumjengea madhabahu. Lakini kwa sababu Daudi alikuwa warrior, alikuwa jenerali mkubwa wa vita. Yeye ikikuja ni taekwondo na karate, alikuwa mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When it comes to the matters of guiding the comrades to go to war, he was number one. He was not a coward like I am.
Amen.
Amen. I told God in my I am not a coward. Even the older brothers of mine know that I am not a coward.
Amen.
I am not bragging around, but I am speaking something that is prophetic.
Amen.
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 You need to wear some shoes. The shoes of your father. The shoes, it is, acha niseme hivi. I don't want to be specific about your father. Kuna watu ambao hawajui maisha ya mababa zao kama mimi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tunasikianga baba yetu alikuwa hivi na hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Kuna wengine ambao walizaliwa na hawajui mababa zao. But there is that one guardian in your life. I am still speaking to this young generation, Gen Z.
Amen.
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 I am speaking to us.
Kuna mtu anaweza angalia maisha ya pastor aseme, "Mimi ninatamani kuwa kama reverend wakati nitakuwa mkubwa. Mimi ninatamani kuwa kama mzae." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninatamani kuwa dereva mzuri kama yeye. Ninatamani kuwa baba mzuri kama yeye. Ninatamani kuwa kiongozi mzuri kama yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 There is somebody in your life, you may call him a mentor or something, I don't know. You may call him a mentor, or that person can be your father or your mother. But when I grow up, I want to be like my mother. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu umeona kuna jambo, kuna mambo ambayo amefanya ambayo ni ya nini? Ni ya dhamana sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Seek and find your mentors very well.
Amen.
Know who is your mentor. Know who can be your mentor and who cannot be your mentor.
Amen.
Know who you can walk with and who not to walk with.
Amen.
Angalia rafiki wa kutembea naye na yule ambao sio wa kutembea naye.
Amen. Amen.
Sio tu kwenda na ile imejaa. I know kama people can understand what I'm saying. Kwenda na ile imejaa.
Amen.
Wewe unapiga search, unaingia. Ulikuwa unaenda town, unaingia Ambassador ya Raondani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukifika Cabanas, umeona imeanza kuzunguka, imeanza kudivert inaenda. Sasa ndio unaanza kujigundua. Don't be that type.
Amen.
Please. United Family Restoration Church. Senior youth, don't be of that type.
Amen.
Know wherever you are going.
Amen.
Know what you want in life.
Amen.
And what you don't want in life.
Amen.
Don't you put yourself in problems because of peer pressure. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati mama na dada, niliona marafiki zangu wanavaa hivi, hata nami naomba nataka uninunulie, hata hawaombi, nataka uninunulie nguo kama hizo. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua siku hizi, this is a generation ya kwamba haigundui umaskini ni nini, haijui. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Yaani wanaenda kwa duka tu, wanaenda kununua raggeds, nguo ambazo zimeraruka, yeah, na zikashonelewa viraka. It is what you are finding pleasure in when you are wearing. Na unatembea kwa streets kwa sawa. Bwana asifiwe.
Amen.
They are very happy. Wanavaa hizo nguo zimeraruka raruka. And they are very expensive, let me tell you. Na zimeraruka mzae. Zimeraruka. Nguo ambayo wewe huwezi ukavaa. Hii nguo yako ikiraruka hata pengine utapeleka kwa fundi ashone. Kwa sababu hata unaibika kuvaa nguo ambayo imeshonwa. Lakini kuna generation ambayo tuko hivi leo. Sisi tunavaa nguo ambazo zimeraruka, tunaenda kununua.
Amen.
That is peer pressure. That is peer pressure.
Amen.
Wewe hujui aliyeanzisha hiyo style. Unajua wanasema my what? My dress, my what?
Yes.
Yes, it is your choice. But let me tell you. Let me tell you. It is your choice. It is your choice. But at the end of the day, when the sun